Habari wapendwa, leo tujifunze jinsi ya kukata juba ya kawaida. Kwanza utakunja mara mbili, na ukikunja mara mbili utapata upana wako ni inchi 29.5, na kwa upande wa urefu lina urefu wa inchi 42 kama unavyouona. Huo ni urefu ambao ni inchi 42. Baada hapo kinachofuata utapima nyuma inchi 35. Kwa upande wa nyuma linatakiwa liwe na urefu wa inchi 35. Kwa hiyo utapima urefu wa inchi 35 na utaweka alama kama hivyo. Hii juba nimeshaelekeza, lakini kuna mtu anahitaji kuona jinsi ya kukata na kushona juba ya kawaida. Kwa hapa leo naelekeza jinsi ya kukata na tutakwenda kuona jinsi ya kushona juba hii ya kawaida. Kwa hiyo kama nilivyokuelekeza, upana wake ni inchi 29.5 ukikunja mara mbili, na urefu wake ni inchi 42. Sasa utatoa shape kuanzia pale ambapo tumepima inchi 35 kama hivyo, utakata kama unavyoniona. Kama utakuwa haujaelewa hapa jinsi ya kuweka hii shape, kushape na kukata, nitakuwekea video kwenye description au mwisho wa video hii utakwenda kuangalia jinsi gani unaweza kushape na kukata. Kwa utakata kama hivyo, na baada ya kumaliza kukata utaweka alama sehemu ya kati ili tunapokuja kuweka ule mdomo wa bata iwe rahisi. Baada ya hapo utakunja kitambaa chako mara mbili kama hivyo, na utakunja tena mara mbili kama hivyo. Hapa tunakata ule mdomo wa bata. Baada hapo utapima upana wa inchi 6 na utapima urefu wa inchi 4. Na baada hapo utabana pini na kuweka alama ya huo mdomo wa bata au kipaa. Baada ya kumaliza hapo utakata kipaa chako kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata, na baada ya kukata utaweka alama kati. Baada ya kumaliza kuweka alama, tunakwenda kwa ajili ya kushona. Kwa kushona utalinganisha alama zako kati kama hivi, na baada hapo utashona upande mmoja kwanza kama hivi ambavyo unaniona mimi nashona. Baada ya kumaliza kushona upande mmoja, utamalizia kwa kugeuza na kushona upande wa pili kama hivi. Na baada ya kumaliza kushona sehemu zote mbili, sasa utachukua juba yako pale ambapo umeweka alama kati, utakuja utaweka kipaa chako kama hivi na utabana na pini ili iweze kukupa urahisi wakati wa kushona. Kwa hiyo utafanya kama hivi ambavyo na kuonyesha, na baada hapo utakwenda kwenye mashine kama hivi mimi na kushona kama hivi ambavyo unaniona. Baada ya kufika katikati, kinachofuata sasa utaondoa na kuweka alama kati, na baada hapo utakuja kulinganisha vipande vyako kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Na baada ya kumaliza hapo utaweka alama ili unapokuja kushona kwa upande wa pili hiki kipaa kisipishane. Kwa hiyo utaweka alama kama hivyo, na baada ya kuweka alama utachukua upande ambao haujamalizia kushona kipaa na utaweka kama hivyo na kubana na pini, na baada ya hapo utaendelea na kumalizia kushona upande ambao umebaki. Baada ya kumalizia kushona, kinachofuata sasa Utapima mzunguko wako wa uso. Kwa hapa mzunguko wa uso ni inchi 9 na robo 3. Kwa inchi 9 na robo 3 hizo utachukua juba yako hii utaiweka kama hivi ambavyo unaniona mimi naiweka, ndivyo ambavyo utaiweka. Na baada ya kuiweka kama hivi, kinachofuata sasa utachukua tepu na kupima mzunguko wa uso. Kwa hapa utaweka mzunguko wa uso 9 na robo 3 kama tulivyosema, hii ni juba ya mtoto wa miaka 8. Na baada hapo utakata ili kuweka alama. Unaposhona uje uishie hapo. Baada ya kumaliza hapo, utakunja juba lako na kushona kwa nusu inchi kuanzia chini. Utashona kama hivi hadi pale kwenye alama tulipoishia kwenye 9 na robo 3. Unapofika kwenye inchi 9 na robo 3 kama hivi, utakazia nyuzi na baada hapo utakata nyuzi zilizo kwenye juba. Na baada ya kumaliza hapo sasa, kinachofuata utakuja na kukazia ili uweze kuweka juba yako vizuri. Kwa utakazia kama hivi ambavyo unaniona mimi nakazia, ndivyo ambavyo na wewe utakavyofanya. Baada ya kukazia kwa mara ya kwanza, utakwenda utakazia tena kwa mara ya pili kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Na hivi ndivyo inavyokatwa hii juba ya kawaida na kushonwa. Kama kuna swali lolote, tafadhali niandikie chini ya comment. Kama unahitaji kuelekezwa design ya juba jingine, pia niandikie chini ya comment. Usisahau kulike video zangu, kushare, kudownload. Na kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe ili tuweze kuupload video nyingine nyingi. Asanteni sana. Mwisho kabisa, juba yako itaonekana kama hivyo.